Kuelekea mtanange mkali kati ya Simba na Yanga hivi leo Oktoba 28 siku ya Jumamosi, Hot Chamber tumekuandalia mastriker wa kigeni waliotikisa sana soka la bongo. Striker wa kwanza anaitwa Emmanuel Okwi. Emmanuel Okwi aendelea kutikisa ligi kuu bara kwa sasa. Ndiye mchezaji anayeheshimika zaidi ndani na nje ya Simba. Okwi amefunga nusu ya mabao Simba msimu huu na atazidi kufunga mabao mengine zaidi na zaidi. Simba inamtazama kama Okwi mshambuliaji bora wa kigeni kuwahi kuichezea timu hiyo katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Okwi anaheshimika ndani na nje ya Simba kwa kuweza kuifungia na kuipatia Simba mataji mawili. Okwi alianza kuichezea Simba mwaka 2012, alikuwa na mchango mkubwa zaidi kwani alifunga mabao 12 na baadaye alichukua taji la mchezaji bora wa kigeni msimu huo. Ukiachana na hayo, Okwi ni striker wa kigeni waliotikisa sana bongo. Pia kuna mastriker wengine mbali mbali ambao wametikisa sana soka la bongo ambao ni hawa wafuatao. Striker mwingine anaitwa Amisi Tambwe, huyu ni raia wa Burundi. Amisi Tambwe, mastriker wote wa kigeni waliocheza nchini wanasubiri kwa Amisi Tambwe. Striker huyu Mrundi anafahamika vizuri kazi yake. Alitua nchini mwaka 2013, wakati huo akijiunga na Simba aliyochezea kwa mwaka mmoja na nusu tu na kuifungia mabao yasiyopungua 20 katika ligi kuu. Tambwe alitwaa tuzo ya mfungaji bora mwaka 2014 pia akiwa Simba. Nyota huyo alijiunga na Yanga mwishoni mwa mwaka 2014 katika kipindi cha miaka miwili na nusu aliyochezea klabu hiyo alifunga mabao 45 katika mechi ya ligi kuu pekee. Achilia mbali mashindano mengine, hakuna swali, Tambwe ndiye striker wa kigeni aliyeweza kutikisa hapa Bongo. Miaka 4 ametoa tuzo mfululizo za mchezaji bora mara mbili. Mchezaji mwingine anaitwa Kipre Tchetche, anatokea Ivory Coast. Pengine itachukua muda mrefu kwa ligi kuu kupata striker wa karibu ya Kipre Tchetche aliyecheza Azam kwa miaka 5 kabla ya mwaka jana kutimua nchini Oman. Striker huyu raia wa Ivory Coast alikuwa ana uwezo mkubwa wa kupiga chenga, kuchenga nafasi na kutengeneza nafasi mbalimbali na kuzitumia, yani kufunga magoli. Kipre Tchetche ambaye alitua hapa nchini mwaka 2011 na kujiunga na klabu ya Azam, aliweza kuifungia Azam magoli yasiyopungua 60 kwa misimu yote yani aliyokaa Azam. Kipre amekaa kuanzia mwaka 2011, 2014 mpaka 2014 alikopo Azam, amefunga mabao yasiyokuwa chini ya 60. Kipre Tchetche mwaka 2014 aliweza kutwaa tuzo ya mchezaji bora mwaka 2014. Mchezaji mwingine ni Donald Ngoma, raia wa Zimbabwe. Striker mwingine wa kigeni moto ni Donald Ngoma wa Yanga. Striker huyu alitua nchini mwaka 2015. Katika kipindi cha miaka miwili tu aliocheza nchini amefunga mabao yasiyopungua 40 katika mashindano yote. Ngoma alikuwa moto katika mwaka wake wa kwanza yani nchini. Alifunga mabao yasiyopungua 17 huku akitengeneza pacha hatari za ushambuliaji na Tambwe. Na Tambwe aliibuka mfungaji bora katika msimu huo wa mwaka 2014, 2015, 2016. Striker huyo mbali na kuwa nje kwa msimu huu kutokana na majeraha, lakini ameanza kwa moto mkubwa sana kwa kuweza kuwa na mabao mawili kwa kuifungia Yanga. Tukiachana na Ngoma, sasa twende kwa Didier Kavumbagu, mtoto wa Burundi. Wapo mastrika wachache nchini waliofanikiwa kucheza kwa kiwango kile kile msimu hadi msimu. Mmoja wao ni striker Mrundi Didier Kavumbagu aliyejiunga na Yanga mwaka 2012 na kutimkia timu hiyo kwa miaka miwili. Kavumbagu alifunga angalau mabao 10 na 11 katika misimu yake miwili. Kabla ya kutua Azam mwaka 2014, Kavumbagu alicheza Azam kwa miaka miwili na kuifungia mabao zaidi ya 20 katika mashindano yote. Kabla ya kuamua Kutimkia nchini Oman. Huyo ni Didier Kavumbagu. Na mtu mwingine anaitwa Kenneth Asamoah, huyu mtoto wa Ghana huyu anaitwa Kenneth Asamoah, raia huyu wa Ghana naye alifanya kazi kubwa katika kipindi cha miaka miwili aliyotumia Yanga. Asamoah alijiunga na Yanga mwaka 2010 na katika miaka yake miwili alifunga mabao zaidi ya 20 katika mashindano yote. Striker huyo alitengeneza pacha hatari ya ushambuliaji sambamba na Mzambia Davis Mwape, lakini walitemwa mwaka 2012 wakati Yanga ilipoanza kutengeneza kikosi kipya. Na striker wa mwisho anaitwa Obrey Chirwa, raia wa Zambia. Unaweza kuwa unamchukulia poa, lakini Chirwa ni miongoni mwa mastriker wa kigeni waliofanya vizuri nchini. Alijiunga na Yanga Juni mwaka jana na kupata wakati mgumu katika mechi za mwanzo ambapo alicheza michezo 11 bila ya kufunga goli hata moja. Nyota huyo baadaye alibadilika na kuwa mfungaji bora zaidi. Alifungia magoli 12 mfululizo huku akifunga mechi 6 kwenye kombe la FA. Safu ya ushambuliaji Yanga inamtegemea sana Chirwa siku hizi kwa sababu ni mtu muhimu sana katika michezo yake. Chirwa na Tambwe ni watu muhimu sana kwa Yanga. Shukran sana, nawatakia utazamaji mwema wa Hot Chamber na msikose kwenda kutazama mechi kabambe zaidi ya Yanga na Simba. Mimi karata yangu ninaitupia kwa Yanga. Mimi ni shabiki wa Yanga. Of course, let me be honest, ni shabiki wa Yanga dam dam. Pia na wenzangu hapa Hot Chamber ni mashabiki wa Simba. We love each other. So msikose kusubscribe hapo na kuwa updated na kila taarifa inayotufikia. Magoli yote tutawaletea hapa, nani kafunga, nani hajafunga, kila kitu utakipata hapa hapa Hot Chamber. Minya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa. Naitwa JD.